Na leo basi moja kwa moja tunakuletea ile top ya watoto ambao wanajua kuigiza kibongobongo. Tunakuambia basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi naitwa Eva Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Tanzania bwana, tumejaliwa kuwa na vipaji vingi sana na watoto wengi sana siku hizi wanaendelea kujulikana, wanaendelea kujitokeza ili kuweza basi kuonyesha ni vitu gani ambavyo wao Mungu ameweza kuwajalia, Mungu ambavyo ameweza kuwapatia na vitu kama hivyo hapo. So bwana, tunaanza na mwanadada kabinti karembo kabisa, nikizungumzia basi Mai Zumo. So kuna wakati basi wazazi wake waliweza basi kunukuliwa, nikimzungumzia basi baba yake mzazi akisadikika kusema kwamba tulikuwa tufikiri kama Mai Zumo atakuja kuwa mwigizaji siku moja, naye alitaka kuonekana kwenye video, tukamwambia atoke asilete fujo hadi tukashindwa kufanya shughuli yetu. Alikuwa analia, tukamwambia afanye, tulimwambia ataweza vizuri. Tangu siku hiyo tukaanza kumtumia. Kwenye familia yetu huwa tunachekeshana sana sana wenyewe kwa wenyewe, hasa tunapokutana kwenye sherehe huko nyumbani kwetu. Kuna siku niliposti kichekesho, nilikuwa naogeshwa kwenye beseni. Kuna rafiki yangu alikiona, alijua kuwa labda nimefumaniwa, nikamwambia kilikuwa ni kichekesho, akaniambia ninajua sana kuchekesha. Niviposti vichekesho hivyo kwenye Instagram. Nilifunga ndoa na mke wangu Mai Zumo Habiba Zumo. Nilifunga ndoa na mke wangu Mama Mai, akimzungumzia basi Habiba Zumo, kabla sijakuwa mwigizaji wa vichekesho. Kipindi hicho hapo nilikuwa fundi gereji. So unaweza kuona basi mwanadada Mai Zumo ambaye ni yuko na wazazi wake wote wawili na wamekuwa wakishirikiana katika vichekesho, nikizungumzia kwamba familia nzima, mama, baba pamoja na mtoto, wamekuwa basi wakitengeneza pesa nyingi kwa kutumia tu basi vichekesho. Na Mai Zumo basi ametumika kama vile ni chombo basi cha kuweza kuingiza kipato kwenye nyumba yao, kuweza basi kubadilisha maradhi yao, kuweza kubadilisha basi vitu vyote ambavyo wao wanavimiliki. Ni kutokana tu na wako na mtoto mwenye kipaji, wako na mtoto ambaye anajua kuigiza, wako na mtoto ambaye anajituma, na ndio chimbuko basi la kuonekana basi kwa watoto wengine. Kutokana tu na Mai, yeye amekuwa ni wa kwanza kuonekana kwenye vichekesho, na ndio maana basi hivi tumeweza kuona watoto wengine wakiendelea kufanya vizuri, wakiendelea kutrend, wakiendelea kufanya uchekeshaji ule wa hali ya juu. Na Mai Zumo hata kwenye interview zake ambazo umeweza basi kuziona, utasadiki hiki ambacho nakwambia kwamba amekuwa ni mtoto mwenye confidence, hana uoga, haogopi kamera, sio mshamba. Lakini pia wazazi wake walishawahi kuulizwa, nikimzungumzia basi mama yake, ni vipi basi kuhusiana na swala zima la Mai huko shuleni kwamba anafanya vizuri, na mama yake alisadikika kusema kwamba Mai anafanya vizuri, amekuwa pia ni mtoto msikivu darasani, anaelewa, anafanya vizuri apart from kuendeleza basi kufanya kuigiza huko nyumbani, lakini darasani pia amekuwa akiongoza, akifanya vizuri na vitu kama hivyo. Hapo basi tukiachana na mwanadada Mai Zumo, basi tunakuja kwa huyu kijana wetu wa kiume, nikimzungumzia basi Dogo Sele. Dogo Sele pia ni mwigizaji mwenye umri mdogo sana kutoka nchini Tanzania, lakini amekuwa akiwakosha sana watu kwa namna ambavyo anaweza kuigiza, ambapo baada ya kukaa kwenye interviews kadhaa wa kadhaa amesema kwamba ndoto yake kubwa sio kuwa mwigizaji bali anatamani baadaye awe rais wa Tanzania. Sele ni mtoto ambaye ana umri wa miaka 8, lakini sasa hivi ameanza kuigiza na ameweza kuigiza to the maximum. Na pia ameanza kuigiza akiwa na umri wa miaka 4 akisimamiwa na Steve Mweusi ambaye basi amekuwa akionekana sana sana kwenye zile video zake ambazo zinaendelea kutrend. So unaweza kuona basi Dogo Sele pia anaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye tasnia hii hapa ya uchekeshaji. Ni mtoto mdogo sana, kijana mdogo wa kiume, lakini anafanya makubwa. Ameweza basi kuchekesha watu, ameweza kufanya interviews zile kubwa kama juzi kati pia tumeweza kuona basi kwenye ile tamasha la Cheka Tu la Wasafi, pia aliweza basi kuchukuliwa kama miongoni mwa wale wachekeshaji na aliweza basi kutendea haki kile kipaji chake kutokana tu na aliwachekesha watu wengi sana, na pia aliweza kuingiza pesa ambazo basi tunaweza kuona zinaweza kusaidia familia, zinaweza basi kuwafanya wazazi wake wafurahie kuwa na aina ya mtoto kama yule ambaye ni mchekeshaji na vitu kama hivyo. So tunaweza kuona basi ni jinsi gani watoto wenye vipaji wanavyoendelea kukua, wanavyoendelea kuongezeka Tanzania, lakini pia wanaweza kusaidia familia zao kutokana tu na kile kipaji ambacho wako nacho. Lakini pia tunakuona mwanadada Zuchu Baby ambaye haka hapa ni katoto ka kike ambako kalianza kujulikana zaidi baada tu ya kwanza basi kuposti Vichekesho, lakini mara ya kwanza ambako watu wengi sana wameweza kumjua Zuchu Baby ni kwenye yale vile kipindi cha watoto cha ITV ambako aliweza basi kuitwa kuweza basi shule yao kwa aliweza kuwa pale na aliweza kuonekana basi akichekesha watu. So from there watu wakaanza kumzua, wakaanza basi kumjua Zuchu Baby kutokana na vichekesho vyake ambavyo ameendelea basi kuvifanya. Anakuwa na confidence, anaonyesha umahiri wake, haogopi kamera, amekuwa akiendelea kufanya vizuri. Lakini pia Zuchu Baby tukumbuke kwamba ni binti mdogo sana ambaye pia bado yuko shule, lakini anaendelea kufanya makubwa kuonyesha kipaji chake ambacho yeye yuko nacho, Mungu amemjalia na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia tuko na mwanadada Asma, lakini yeye pia ni binti mdogo sana ambaye yuko sawa kiumri kama vile Dogo Sele, Zuchu Baby, Mai Zumo na vitu kama hivyo hapo. Naye pia ameonekana akiendelea basi kukonga nyoyo za watazamaji, nyoyo za wasikilizaji kwa kuendelea basi kuonyesha kipaji ambacho yuko nacho. Tumeweza kuona basi clips zake nyingi sana sana zikiendelea basi kutrend kwenye mitandao ya kijamii akiwa na followers wengi wengi ambao basi wanaonekana basi kumsupport, kuendelea kucheka kutokana na yeye tu amekuwa akifanya kazi nzuri, amekuwa basi akiwakonga watu nyoyo, amekuwa basi akiwafanyia watu kile kitu ambacho watu wanataka kukisikia, watu wanataka kukiona kwa mtoto kama huyu hapo Asma ambaye ameonekana basi akiendelea kufanya vizuri na zaidi na zaidi. So wazazi bwana, kama unavyoweza kuona watoto sasa hivi wanaendelea basi kuongezeka, wanaendelea basi kujulikana. Kama wewe uko na mtoto wako ambaye unajua kabisa ana kipaji cha kuigiza, muonyeshe basi, mpe nafasi ya yeye kuweza kuigiza, posti clips kwenye mitandao ya kijamii hasa Instagram. Huko ndipo ataanza kupata basi kujulikana zaidi na zaidi, kwa sababu tumeweza kuona watoto hawa hapa wanne ambao sasa hivi tuko nao kama Asma, Mai Zumo, Dogo Sele, Zuchu Baby, wamekuwa basi wakiendelea kuongeza fan base, wamekuwa basi wakiendelea kuongeza pesa, kuongeza basi kipato, watu wameendelea basi kuwajua na kuwafahamu na kuwapenda zaidi na zaidi kutokana tu wamekuwa ni watoto wenye vipaji na wamekuwa ni watoto ambao wamekuwa wakiendelea kufanya kazi nzuri zaidi na zaidi. Kwa hiyo mzazi, unapokuwa na mtoto wako anataka kuigiza na unajua kabisa anataka kuigiza, muonyeshe kwa watu, watu wamjue, watu wamfahamu. Lakini pia kama una mtoto wako ana kipaji cha kucheza mpira, usimkataze kwa kusema eti oh, mwanangu atakuwa asome, mbona kina Mai Zumo wanasoma wanaenda shule na huku baadaye wanarudi wanaendelea kuchekesha na vitu kama hivyo hapo. So wewe mzazi inabidi tu umpangie ratiba ya kwako mtoto wako kwamba mtoto wangu mimi nataka muda huu awe anaigiza, muda huu hapa ni wa shule. Kwa hiyo unajua mtu anapofanya vitu vyote kwa pamoja, alafu unajua kuna watoto wengine bwana wanakuwa hawana ile akili ya shule, na vitu kama hivyo. So anapokuwa na kipaji chake, kile kipaji chake ndicho ambacho kitaweza kumsaidia baadaye, kutokana tu na kitamletea pesa, kitamfanya basi ajulikane, kitamfanya basi aendelee kufanya vizuri na vitu kama hivyo hapo. So unapokuwa na mtoto muonyeshe kipaji chake ili tuendelee basi kupata watoto wengi zaidi na zaidi ambao wanaendelea kufanya vizuri hapa hapa nchini Tanzania. Tunakwambia basi hii hapa ni The Third TV. Don't forget to like, kucomment na kusubscribe ili kuwa kwanza kupata notification kutoka kwetu. Mimi ni Sebastian ambaye nakuletea mchongo mzima. Hadi wakati mwingine, bye bye.